بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ametujumuisha katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu. Hiyo ni neema miongoni mwa neema nyingi alizowaneemesha waja wake, na sisi Allah kutukusanya hapa ametupa neema kubwa miongoni mwa neema walizokosa waja wake wengine. Tunastahiki kumshukuru sana Allah tabaraka wa taala kwa kutukusanya mahala hapa, bali tumuombe Allah tabaraka wa taala katika vikao kama hivi Mwenyezi Mungu atuhudhurishe na atufanye tusivihame mpaka mwisho wa uhai wetu. Darsa letu katika mwezi wa Ramadhani bado lingalimo katika sura ya tatu, Suratu Ali Imran, na kwa fadhila za Allah tabaraka wa taala leo tutaondokea katika aya ya 159. Tunaelewa ya kwamba aya zetu zinapita katika eneo ambalo limewazungumza kwa urefu wanafiki na matatizo yao. Wanafiki hawa walijaribu kulidhoofisha jeshi la Kiislamu, pamoja na kwamba hawakufanikiwa, lakini kwa kweli walilipa wakati mgumu jeshi la Waislamu. Katika aya tulizosimamia darsa la jana, Subhanahu wa Ta'ala anasema: wala in kutiltum fi sabilillahi, ikiwa mtakufa mukauawa, fi sabilillahi, mukauawa kwa sababu ya kuipigania dini ya Allah. Wala in kutiltum, na ikiwa mtauawa, fi sabilillahi, mukiwa katika kuipigania dini ya Allah, au mutum, au mkafa wakati mukiipigania dini ya Allah, la maghfiratun min Allahi, ule msamaha ambao Allah ameuandaa kwa watu wanaokufa wakiipigania dini yake, ima kwa kuuawa au kwa kufa vifo vya kawaida, msamaha unaotoka kwa Allah, wa rahmatun, na rehma zinazotoka kwa Allah kwenda kwa waumini hao, khairun, msamaha huo ni bora sana, rehma hizo ni bora sana, mimma yajmaun, kuliko kile ambacho wanadamu wamekuwa wakipapia kukikusanya. Wala in mutum, na kama mtakufa, au kutiltum, au mkauawa katika mapambano ya jihadi, la ila Allahi turjaun, hapana mahala pengine mtakapoelekea, safari yenu itakuwa munaelekea kwa Allah kwa ajili ya kila mmoja kupata malipo ya lile alilolichuma katika uhai wake wa dunia. Inshallah. Afwa. Wala in mutum, na kama mtakufa, au kutiltum, au mtauawa, la ila Allahi tuhsharun, hapana mahala pengine mtakapoelekea isipokuwa mtaelekea kwa Allah, ndiko mtakakokusanywa. Katika Suratul Qiyama, baada ya zilzala zitakazotokea wakati wa kubomolewa dunia, kama anavyosema subhana, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu binnafsi lawama ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama bala qadirina ala an nusawiya banana bal yuridu linsanu liyafjura amama yasalu ayyana yaumul qiyama. Katika kukanusha kwake siku ya Kiyama, kwa kuwa anakula yuko salama, anavaa yuko salama, anakaa katika kiti cha kuzunguka, anapoambiwa jiandae na siku ya Kiyama, analeta yale maneno ya kejeli, na nyinyi nanyi kila siku habari ya Kiyama tu, mata takunu saa, hicho kiyama kitakuwa lini? Yasalu ayyana yaumul qiyama. Allah akasema katika kishindo cha siku ya Kiyama kuna mambo yatakayotokea. Fa idha bariqa albasar, kwanza macho yatakuwa hayaoni uonaji huu wa kawaida. Wa khasafa alqamar, na mwezi utapoteza nuru yake, utakuwa mwezi umepatwa. Wajumia shamsu walqamaru, mwezi na jua vitakusanywa kwa sababu majukumu yake yamemaliza. Wajumia shamsu walqamar, likitokea hili mazingira siyo ya kawaida. Yaqulu linsanu, hapo sasa ndipo atakaposema mwanadamu fazaan, akiwa amefadhaika, aina almafar, leo mwanadamu ili apate salama akimbilie wapi? Yaqulu linsanu, anatapatapa mwanadamu, hajui mahala pa kukimbilia, hajui mahala atakapopata salama. Yaqulu, atasema akilalamika, Yaumaidhin, siku hiyo yakisha kutokea hayo, aina almafaru, mahala gani mwanadamu akimbilie atakapokuwa yuko salama? Jawabu litakuja kutoka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, kalla, kwa hakika la wazar, leo hapana mahala pa kukimbilia eti ukawa salama na tukio la leo siku ya Kiyama, hapana mahala pa kukimbilia. Ila rabbika yaumaidhinil mustaqar, wewe safari yako inaelekea kwa Allah, ndiyo kituo ambacho unachoelekea. Na hapa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndiyo anatuambia, wala in mutum, wallahi kama mtakufa kitandani, mutum majuhuli, mkavuliwa roho mkiwa vitandani, au kutiltum, au mkauliwa na masilaha na njia yoyote ya kudhulumiwa, kwa mfano mtu, la ila Allahi tuhsharun, hapana mahala pengine mtakapoelekea isipokuwa mutakusanywa katika hadhara ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hisabu. Sasa tunajua kilichowafika waumini katika vita vya Uhudi kilisababishwa na maswahaba wale walioasi amri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaacha lindo lao kwa sababu ya tamaa ya ngawira ambazo waliwaona wenzao wanazikusanya. Sote hili tunalijua. Yeye kama yeye hakuwakasirikia, yeye kama yeye hakuwachukia. Ndiyo Mwenyezi Mungu anamsifu mtume wake, anasema fabima rahmatin minallahi, fabima rahmatin minallahi linta lahum, ai bisababi rahmatin minallah, kwa sababu ya rehma zinazotokana kwa Allah, audaaha Allahu fi qalbika, ambazo Mungu ameziweka katika moyo wako ya Muhammad. Kunta hanian, umekuwa mpole, layina aljanibi, pande zako zote ni laini, maa ashabika, pamoja na masahaba zako, pamoja walioyafanya, maa annahum khalafu amraka wa asauka, pamoja na kwamba wamekwenda kinyume na amri zako na wakakuaswi, lakini bado mtume wewe hukuwaonyesha uchukivu, bado mtume wewe hukuwaghadhibikia. Ebu ilete sura hiyo mwanadarsa. Ingekuwa mfalme fulani kawapa amri askari fulani wakae mahala fulani, alafu kwa uzembe tu wakaamua ile eneo waondoke, alafu mashambulizi ya taifa yakapitia pale, wakauawa waliouawa. Unafikiri mfalme huyo kwa askari hao walioacha lindo lao angeliwachukulia hatua gani? Sasa hii inaonyesha tofauti ya Bwana Mtume na watu wengine, uongozi wa Bwana Mtume na watu wengine, nafasi ya Bwana Mtume na watu wengine. Allah anamsifu Bwana Mtume, fabima rahmatin min Allah, albau bau sababia, bisababi rahmatin audaaha Allahu ilaik, kwa sababu ya rehma ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka katika moyo wako. Kunta hayyinan layyina aljanibi maa ashabika, maa annahum, pamoja na kwamba hao maswahaba khalafu amraka wa asauka, wamekhalifu amri yako na wakakuaswi.
Hii haikuwa sababu Bwana Mtume aropoke, haikuwa sababu Bwana Mtume apige makelele. Akiendelea kumsifu Allah mtume wake anasema, walau kunta faddan, kama wewe Muhammad katika sifa yako ya uongozi ungelikuwa fedhuli, ghalidha alqalbi, ukawa na moyo mgumu, lamfadhu min haulika, usingelikuwa hata na mtu mmoja, watu wote wangelikukimbia. Hakuna mtu anayetaka kuongozwa ovyo ovyo, wala akasimbuliwa akapigwa pigwa akanyanyaswa nyanyaswa. Lakini hawa maswahaba siku zote wanazidi. Maana yake ni kufahamisha kwamba tabia za Bwana Mtume ni bora. Maadamu watu hawamkimbii Bwana Mtume, siku zote Bwana Mtume watu kwake wanaongezeka, na wanaokuja hawaondoki kutokana na tabia zake mbaya. Hiyo ikufahamishe Bwana Mtume alikuwa kiongozi wa aina yake. Ndiyo Allah anamsifu, walau kunta faddan, lau wewe ungelikuwa fedhuli, ungelikuwa fedhuli, ghalidha alqalbi, moyo wako ukawa mgumu, ukawa una roho mbaya, lamfaddu min haulika, usingelikuwa na mfuasi hata mmoja, watu wangelikukimbia. Na katika silaha iliyomsaidia Bwana Mtume kuwaita watu katika Uislamu na wakiingia katika Uislamu awahami ni zile akhlaqi zake Bwana Mtume. Hiyo ndiyo iliyokuwa silaha kubwa, ukweli wake Waislamu. Mtume katika maisha yake yote anachokiamini ndicho anachokisema, na akikisema ndicho anachokifanya. Tofauti na watu wa dunia, anaweza akakupa maneno matamu sana, ukaanza kujiramba kwa maneno kabla anachokuahidi hajakuletea wewe, ukaanza kuramba, mwaka huu asali itakuwa inatoka katika mifereji, lakini anachokisema sicho alichonacho ndani ya moyo wake. Kwa maana hiyo ndiyo ukaona dunia hii, watu wa dunia hawapati wapenzi kama Bwana Mtume alivyopendwa na wafuasi wake, kwa sababu maswahaba walimsoma Bwana Mtume wakamwamini anachokisema ndicho anachokimaanisha. Maisha ya Mtume yalikuwa hivyo. Walau kunta, lau ungelikuwa Muhammad, faddan, ni fedhuli wa tabia zako, ghalidha alqalbi, ikawa una moyo mgumu msusuavu, lamfaddu min haulika, wangelikukimbia usingelikuwa na mtu. Ai lau kunta jafia tabii, ungelikuwa na tabia mbaya, qasiya alqalbi, ukawa na moyo mgumu, tuamiluhum bilghilzati waljafai, ukawa unaishi na wafuasi wako bilghilza, kwa roho mbaya na ukavu, basi usingelikuwa na mtu, usingelikuwa na mfuasi. Lakini kutokana na tabia zako njema, hata katika mazingira haya, hawa maswahaba wamesababisha kushindwa kwa Waislamu vibaya, wameuawa Waislamu 70, lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakupayuka. Kwa sababu gani? Tabia zake ni njema, tabia zake ni njema. Na kwa maana hiyo utaona maneno ya Allah aliyoyasema katika aya nyingine, wama arsalnaka, hatukukupeleka Muhammad, Illa rahmatan lil alamina, wewe tumekupeleka uwe rehma, wewe ndiyo rehma ya walimwengu. Walimwengu wanapata salama kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika surati Yunus, Subhana anasema, kul, sema Muhammadi, uambie wafuasi wako, bifadhilillahi, kwa fadhila za Mungu ambayo wanawazuoni kama Ibnu Abbasi anaitafsiri dini kwa sababu ya dini ya Uislamu aliyoileta Allah kwetu, wa birahmatihi, na kwa sababu ya kupeleka rehma zake kwetu ambaye ni Mtume Muhammad, fabidhalika, kwa sababu ya kheri hizo na neema hizo, faliyafrahu, waumini wafurahi furaha ya kumshukuru Allah. Dhalika khairun, kwani hiyo ni kheri kubwa, mimma yajmaun, kuliko chochote ambacho watakuwa wakishughulika kukikusanya. Huyu ni mtume wetu Muhammad, huyu ndiyo kiongozi wetu, ndiyo tulioambiwa kigezo chetu. Wewe nawe ni kiongozi ndani ya nyumba yako, kuwa na muamala na watoto wako ukijifunza kutoka kwa Bwana Mtume. Kuwa na muamala na ahali wako, pengine ahali wengine hawamfahamu. Kuwa na muamala na mke, maana ukisema mkeo makosa, sio? Kuwa na muamala na mke kama alivyokuwa na muamala Bwana Mtume na wake zake, kwa sababu Bwana Mtume ni kigezo chetu. Yeye ameletwa tumuangalie yeye katika kila jambo, malezi ya watoto wake, malezi na wake zake, malezi na jirani zake. Aliishi vipi na jirani zake? Alikuwa na mahusiano gani na Mola wake? Ar-Rasulu salawatullahi sallallahu alayhi wasallam qudwatuna, ndiyo kigezo chetu. Kwa hivyo Allah anamzungumza mtume wake, fabima rahmatin min Allah, kwa sababu ya rehma zinazotokana kwa Allah ambazo ameziweka katika moyo wako. Linta lahum, wewe Muhammadi umekuwa laini kwa wafuasi wako. Watu wengine wanazania ukali ndio uongozi. Uongozi sio ukali, uongozi busara na hikma, uongozi kushirikiana na unaowaongoza. Usiwe wewe mfalme, wengine wawe watumwa, haiwezekani. Shida za yule kiongozi, tukimzungumza Bwana Mtume, ndio zilikuwa shida zake mwenyewe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na nafasi yote aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuwa nyumbani kwake kunajaa mafuta ya sunflower, wala hakuwa nyumbani kwake kukijaa maporo ya mchele wa Mbeya au basmati, akawa yeye atofautiane na wale anaowaongoza. Hiyo siyo sifa ya kiongozi ambaye anaenda kama alivyokwenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume hakuwa tayari aanze kushiba yeye nyumbani kwake na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyo ndiyo aliyotwambia Mwenyezi Mungu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Sasa tunapozungumza kiongozi wa Islam, mawazo ya wengi hupanda yakaenda juu. Kumbe kiongozi ni wewe, ndio tunaanza nawe, na wewe ndio tunayekukusudia. Inakuwaje wewe unakunywa supu ya makongoro Mwanakwerekwe sokoni, lakini nyumbani kwako unafika mwezi wa sita watoto wako hawajafonza mifupa ya ng'ombe?
Inakuwaje wewe unakula basmati kwa mama ntilie sokoni, watoto wako hawajapatapo kula basmati huu mwezi wa 8? Wewe sio kiongozi bora. Watoto uanguke nao, siku ukipata mfupa mukale wote, siku mukipata basmati ukale wote, na siku ya kula madagaa mule wote. Huo ndio uongozi tunaouzungumza. Usije ukafikiria tukizungumza kiongozi wewe ukaanza kupanda ngazi 1, 2, 3. Wewe mwenyewe ni kiongozi, na wewe kigezo chako ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, walau kunta, lau ungelikuwa Muhammad, fadhal ghalidha alqalbi, moyo wako msusuwavu, lamfaddu min haulika, usingelikuwa na mtu, wangelikukimbia. Lau kunta jafi tabi'i qasiya alqalbi, moyo wako mgumu, tuamiluhum bilghildhati waljafai, ukawa unafanya nao muamala katika hali hiyo, latafarraqu anka wanafaru minka, wangelikukimbia, wasingelikaa na wewe. Tayib, aya inaendelea. Subhana anamuelekeza mtume wake, fa'afu anhum, wasamehe ya sahaba zako. Fa'afu anhum, wasamehe masahaba zako. Maana mtume kuchukia kwake anachukia pale anapokerwa Allah tabaraka wa taala. Na kule tunakotoka Allah kashasema walakad afa ankum, Mungu kashawasamehe. Mwenyezi Mungu anamuamrisha mtume wake fa'afu anhum, wasamehe wafuasi wako, wastaghfir lahum, waombee msamaha kwa Allah. Angalia, Mwenyezi Mungu hakumwambia bwana mtume wakul lahum, waambie wafuasi wako yastaghfiruni, waniombe msamaha. Kwa nini Mwenyezi Mungu kamuamrisha mtume mwenyewe anyanyue midomo kuwaombea msamaha kwa Allah tabaraka wa taala? Wewe unayesema kila kitu twende moja kwa moja kwa Allah tabaraka wa taala, unaelewa kwa nini Mwenyezi Mungu amwambie mtume wake waombee dua hawa, asimwambie mtume wake waambie wafuasi wako waniombe msamaha? Unafahamu? Fa'afu anhum, wewe Muhammadi wasamehe, wastaghfir lahum, na waombee msamaha masahaba zako, washawiruhum, na watake ushauri masahaba zako katika kadhia mbalimbali, fil amri, katika mambo mbalimbali. Ai fatajawaz, samehe Muhammad, amma nalaka, kutokana na yale yaliyokufika, min adhahum, ambayo ni maudhi yao ya Muhammad. Watlub lahum, watakie maswahaba zako, min Allahi, kutoka kwa Allah, almaghfirata, watakie msamaha. Washawiruhum, washauri masahaba zako, fi jamii umurika, katika mambo yako yote, liyaqtadia bika nnasu, ili watu wengine wakuige wewe. Shauri eh? Annasu thalatha, watu wamegawika katika sehemu tatu. Kuna watu waliokamili kuwa hawa ni watu, na kuna watu nusu watu, na kuna watu si lolote si chochote, wana frame tu ya uwatu. Watu walio kamili wanatuambia wanawazuoni, man lahu ra'ayun, ni yule mtu mwenye mawazo, anaweza kuwaza vizuri, Lakini mawazo yake peke yake hayategemei. Wayushawir, alafu anakwenda kwa mwenziwe kwenda kutaka ushauri, alafu anapima mawazo ya kwake, anapima na ule ushauri, alafu anafanya lile alilokusudia kulifanya. Huyo ni mtu kamili. Na nusu mtu, yeye mwenyewe ana mawazo mazuri, lakini hataki ushauri kwa watu, au yeye hana mawazo, anategemea mashauri ya watu, watakavyomshauri watu yeye haongezi chake, anafanya hivyo hivyo. Huyo nusu mtu. Lakini na yule hamna kitu ni yule mtu ambaye yeye mwenyewe hana mawazo, lakini vile vile hataki ushauri kwa watu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamuelekeza Bwana Mtume, washawiruhum, hakuna aliye na mawazo mazuri kumzidi Bwana Mtume, hakuna aliyo na muono kumzidi Bwana Mtume. Lakini pamoja na hivyo Mtume anatakiwa ashauri ili kutufundisha sisi wafuasi wake kwamba tuwe tukishauriana. Na ndiyo maana Bwana Mtume sallama alikuwa anawashauri mpaka wakeze. Kumbuka katika sulhu ya Hudaibia, Mtume kashazuiwa asiende kutekeleza ibada ya umra kwa dhulma tu na wababe wa Maka. Basi Mtume ameshakubaliana na yale makubaliano na wale makafiri wa Maka. Sasa Mtume aliongozana na wanyama wa kwenda kuchinja. Mtume anawaamrisha maswahaba zake, safari ya kwenda huko ndiyo haipo. Sasa wanyama wenu wachinjeni ili mutoke katika ibada ya hija. Ihsari inaitwa katika milango ya fiqhi. Chinjeni wanyama wenu mutoke katika ibada ya hija. Mtume kila akisema, maswahaba kama hawamsikii. Mtume akaona vipi hawa hawakuridhika na haya makubaliano. Mtume akarudi nyumbani katika hema, yani ndani katika hema kwa mkewe Ummu Salama. Akamwambia Ummu Salama, angalia maswahaba zangu wanakwenda kinyume na ninavyowaelekeza. Nini unawaelekeza? Nawaambia safari ya kuelekea kutekeleza umra haipo tena, wachinje. Lakini hakuna hata mmoja aliyefanya hivyo. Ummu Salama, unasemaje? Mama yetu Ummu Salama akamwambia, ya Rasulallahi, chukua kisu wewe kaanze kuchinja wanyama wako. Mtume akatoka akachukua kisu akaanza kuchinja wanyama wake. Kila mtu alimpapania mnyama wake kuchinja. Ushauri umetoka kwa nani? Kwa mama. Si kama kuna ubaya wa kuchukua ushauri kwa mama, ikawa ndani mwako wewe ahali wako hana sauti, hana mawazo, hata akikwambia mume wangu kutokana na hali ukienda sokoni ukirudi mimi unipe 1000 niwe nikiweka. Na mwanamke naye anafanyaga hivyo, unakosea sana. Siku ingine unakula nyumbani kwa mawazo ya mwenye nyumba, eh? Wewe unaweza ukawa huna chochote. Leo mke wangu sijaamka vizuri, kwa hivyo mimi sina chochote. Wale wake wa zamani waliolelewa na bibi zetu, wake wale wanatofautiana na wake wa kisasa ambao tunawalea sisi. Mke wa zamani akiletewa mchele kilo 1 ndio unaotosha nyumbani, haupiki wote, anachota gao moja anatia katika kiguduria anauweka. Ukimletea mchele kwa siku 10 atakuwa na kilo 2 za akiba. Siku ya 13 ukimwambia leo mke wangu hali si nzuri, tufanye nini tena? Haya mume wangu, basi subiriji, utaona tu juu kushafunikwa makaa, unaletewa wali unakula. Kwa busara za watu wazima wa zamani.
Lakini hawa wa leo, ikiwa kinapikwa kilo 1 kitazamishwa chote katika maji, kikibakia kitapelekwa jaani uko wasallam taslima. Utasema wewe chakula kisimwagwe jamani, hakuna anayekuelewa. Lakini wake wa zamani wa wazazi wetu walikuwa na busara. Sawa. Faafu anhum, Muhammadi, wasamehe maswahaba zako kusababisha yakakufika majeruhi katika mwili wako, kusababisha baadhi ya maswahaba zako wakauawa. Wastaghfir lahum, na uwaombee msamaha kwa Allah. Anaambiwa Bwana Mtume awaombee msamaha maswahaba zake. Imekuja katika aya nyingine, fa'alam Muhammadi, jua annahu la ilaha illa Allah. Anaambiwa mtaka msamaha kwa madhambi yako. Walmu'minina walmu'minati walilmu'minina walilmu'minati, watakie msamaha waumini wa kiume, watakie msamaha waumini wa kike. Anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam atutakie msamaha kwa Allah, waumini wa kiume na waumini wa kike. Na hapa ndiyo Mwenyezi Mungu anamuongoza mtume wake baada fa'afu anhum wastaghfir lahum, watakie msamaha wafuasi wako, washawiruhum fil amri, lakini watake mashauri katika mambo mbalimbali. Mambo ya ushauri yana faida kubwa. Kuna sura nzima imepewa jina la Suratu Shura kwa sababu Allah anawasifu waumini, anasema wa amruhum shura bainahum, waumini siku zote mambo yao yanakwenda kwa ushauri. Mzoeshe ahali ndani ya nyumba, ebu tukae, tumepata kitu fulani, unasemaje, tufanyeje, una mawazo gani? Hapo ndipo unapoweza kumgundua huyu mke wangu ana muono gani. Kama mtu wa madira tu utamjua. Ukisha kupata siku hizi tena utakuwa humuonyeshi chote, unasema tu hivi, kama tungelipata kiasi fulani cha fedha, ulikuwa una mawazo gani eh? Kwa sababu ukimwambia kabisa nina 300,000 hapa, atakwambia lile dira langu kwanza lishakwabuka. Ushafahamu? Mwanaume lazima sifa yako ibakie pale pale eh? Taib, anatuelekeza hivyo subhanahu wa ta'ala, watlubu lahum min Allahi almaghfira, wewe kama wewe kiongozi wao watakie kutoka kwa Allah msamaha. Washawiruhum, washauri masahaba zako, fi jamii umurika, katika mambo yako yote. Kwa malengo gani? Liyaktadia bika nnasu, ili watu wakuige wewe. Wewe ni baba ndani ya nyumba, kuwa na tabia njema. Liyaktadia bika auladuka, ili watoto wako wakuige. Ukiwa baba tabia zako kumtukana mama ndani ya nyumba, watoto wakawa wanasikia tabia hizo, unawafunza watoto hao kama akioa kumbe na yeye ni halali kumtukana mkewe, lakini kama akiolewa kumbe yeye ni halali kutukana na mumewe. Jipambe wewe baba, ili mtoto wako akuone wewe kuwa ni kigezo. Sawa. Yule mzee Luqman alayhi salam alipokuwa anatoa zile nasaha kwa mwanawe, ya bunayya la tushriku billahi inna shirka la dhulmun adhim. Maana yake yule mzee Luqman yuko mbali na shirki, na yule mtoto anajua kwamba baba yuko mbali na shirki. Yale yote aliyomwambia, wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardhi maraha, yote yale Alikuwa anamfahamisha mambo ambayo baba mwenyewe anayaepuka mambo yale, ni rahisi mtoto kukuelewa. Mzee Zakaria kama mlezi kwa mama Mariam anaingia nyumbani, anakuta vitu havielewi. Zakaria anamuuliza mtoto wake wa kulea, anna laki hadha, umepata wapi vyakula hivi Mariam? Lazima mzee afuatilie nyendo za mtoto wake, lakini huwezi kuzifuatilia nyendo za mtoto wako zikafanikiwa kama wewe mwenyewe nyendo zako sio sahihi. Kwa hivyo tuanze sisi kuwa wazazi wema, na ndivyo tulivyoambiwa na Bwana Mtume hata kabla hatujaoa. Miongoni mwa haki za huyo unayetarajia kupata awe mtoto wako, katika jumla ya haki zake kumtafutia mama mwema. Hiyo ni haki ya huyo mtoto. Kama watu wa dunia wana haki za watoto, basi Uislamu haki za watoto umeanza mbali zaidi, kwamba huyu baba huyu amtafute mama anayestahiki kuwa mama wa wale watoto wake anaotarajia kuwapata. Kwa hivyo unakwenda kumuoa mke wa aina gani? Anatokana na familia gani? Kwa sababu ikiwa umekwenda kuoa katika familia ya wazinzi, hata kama yeye yule mke si mzinzi, watoto unaokuja kuzaa usishangae wakatokea warithi wa uzinzi, kwa sababu al-irqu dassasu, mshipa eh? Unaweza ukenda ukaoa katika familia ya walevi, lakini huyu baba huyu wa mtoto unayekwenda kumuoa si mlevi, lakini familia yao wao, ukienda katika mafriji yao hukuti juisi, unakuta kipo goldi. Sasa familia hiyo usende ukaoa kwa sababu gani? Inawezekana huyu ahali wa kwako alhamdulillahi akawa yuko salama, lakini kizazi utakachokizaa si kinakwenda kwa babu zao, si kinakwenda kwa wajomba zao, si kinakwenda kwa mabinamu zao. Wakienda gongo ziko ndani ya frizi, unasemaje? Mjomba we upati kidogo hivi vitu vya kuchangamsha changamsha tu, umefahamu eh? Kwa hivyo haya yote ya kuyazingatia. Na wale vijana waliokuwa hawajaoa, sio mchumba anatafutwa skuli kuanzia darasa la 6, watu wanaanza ufisadi kwa itikadi ya kwamba tutakuja tuoane. Mchumba hatafutwi skuli, wazazi ndio wanaoweza kukutafutia mke. Ule utaratibu wa wazazi wetu ndio utaratibu ulio sahihi katika kumpata mke, kwa sababu wao wanajua familia hii toka tulivyokuwa wadogo iko namna moja, mbili, tatu. Sawa? Tayib. Fa idha azamta, ushataka ushauri. Sasa unapoazimia kufanya jambo lolote, fatawakkal ala Allah, wakati huo sasa mtegemee Allah, usitegemee ule ushauri tena eh? Ukasema ushauri huu kwa ushauri huu utanivusha. Aa, pale umepokea ushauri, lakini kitakachokuvusha ni Allah tabaraka wa taala. Fa idha azamta, ushauri ushapata, unauona ushauri huu alhamdulillahi umekaa vizuri. Sasa unataka kufanya lile ulilotaka ushauri kwa watu, fatawakkal ala Allah, hapo sasa mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda pamoja eh? Hapo mtegemee Mwenyezi Mungu. Ai idha aqadta qalbaka, utakapoufunga moyo wako, ala amrin, juu ya kufanya jambo fulani, baada istisharati, baada ya kutaka ushauri, faatamid ala Allah, hapo sasa mtegemee Allah, wafawidh amraka ilaihi, Na mambo yako yote mkabidhi Allah. Wafawidh amraka ilaihi, mambo yako yote mkabidhi Allah tabaraka wa taala. Mwambie ya Rabbi, nimetaka ushauri, nataka kufanya biashara, wamenishauri watu niuze maboga. Sasa ya Rabbi, mimi ninaanza kutaka kufanya biashara ya maboga, lakini huu ushauri nimeshauriwa na watu. Mimi mambo yangu yote, biashara zangu zote za kuuza maboga na kukabidhi wewe unisimamie. Ushafahamu eh? Sahi. Tawakuli hiyo eh? Wanasema wanawazuoni atawakuli sahihu au sahihu tawakuli ni tawakuli ambayo uweke sababu alafu umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Usikose kwenda kazini ukasema bwana we vipi uendi kazini? Ah, Mungu yupo, utaniletea tu riziki, mimi namtegemea Allah. Ah, tawakuli hiyo siyo eh? Ufanye kazi. Na wametufundisha watu wema waliopita kama vile baba yake Nabii Allahi Yusufu eh? Wakati wanarudi kule katika nchi ya Misri kwa mara ya pili, aliwaambia ya bunayya, enyi watoto wangu, la tadkhulu min babin wahidin, musiingie katika mji wa Misri kupitia barabara moja. Musiingie katika mji wa Misri kupitia barabara moja. Wadkhulu min babin mutafarriqa, mukifika katika mji wa Misri ingieni, huyu atokee huku, huyu atokee huku, musiingie tumbo moja wote mukaingia mkururo mmoja. Kuna hasadi, kuna wabaya, si vizuri kufanya hivyo eh? Lakini anawambia wama ughni ankum minallahi min shay'in, kukwambieni mupite njia tofauti tofauti haina maana hili ndiyo litakulindeni na matatizo eh? Mungu akitaka kuwapa mtihani, mtihani utawafika. Inil hukmu illa lillahi alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalil mutawakkilun, kwake yeye ninategemea na kwake yeye kila mwenye kutegemea ategemee kwake. Lakini bado aliwapa ishara za namna gani waingie katika ardhi ya Misri. Hata wazee wetu wanatuambia kama tunataka kwenda Dar es Salaam, familia ya watu 8, 9, 10 tusiingie boti moja, labda ndio tutasalimika kwa sababu tumepanda boti mbalimbali mbali. Lakini hii ni sababu, alafu tumtegemee Allah tabaraka wa taala. Sio familia ya watu 15 katika boti moja, katika basi moja, hapana. Ndio maana mzee Yakubu anawaambia wanawe, la tadkhulu min babin wahid, musiingie katika barabara moja. Tumeelewana eh? Tayib. Fa idha azamta, sasa kuamua nataka kufanya jambo hili ambalo nimetaka ushauri kwa watu, hapo sasa fatawakkal ala Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuhibbul mutawakkilin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kumtegemea Allah tabaraka wa taala eh? Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye kumtegemea Allah. Kwa hivyo moja ya faida ya tawakkul ni kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, kwamba unamwambia Mwenyezi Mungu, sina uwezo hata wa kunyanyua kidole changu, hata kama ninakinyanyua, lakini ninakutegemea wewe, ndio utakaye kinyanyua. Sawa. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, ay yuhibbul mu'tamidina alayhi, wale wenye kutegemea kwake Allah ndio anaowapenda.
Almufawidhina umurahum ilaihi, watu wenye kutegemeza mambo yao kwake Allah tabaraka wa taala. Baada ya maelezo haya, subhanahu wa taala anarudi kuzungumza na maswahaba wa Mtume walioshindwa katika vita vya Uhudi. Anasema, in yansurukumullahu, waumini kama Mwenyezi Mungu atawanusuru. In yansurukumullahu, hiyo ni sharti, fi'lu sharti inataka jawabu. Fala ghaliba lakum, hakuna kushindwa. Mungu akitaka mushinde, hakuna anayeweza akawanyang'anya ushindi. Tayib, in yansurukumullahu fala ghaliba lakum, ay in arada Allahu nusrakum, ikiwa Allah atataka mupate ushindi, fala yumkinu li ahadin, haiwezekani kwa yoyote an yaghalibakum, kuja kuwashinda. Tunasoma mara nyingi katika surati Rum, anatuambia Allah, ghulibati Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghalibun. Kweli Warumi wa Naswara wameshindwa katika ardhi zilizo jirani na ardhi za Waarabu, lakini kwa kuwa hawa wako karibu na Uislamu, kwa sababu ni Manaswara, min ba'di ghalabihim sayaghalibun, baada ya kushindwa kwao watashinda. Fi bid'i sinina, katika miaka sio mingi, haitapindukia 10. Kama kwamba Allah aliuliza kwa nini washinde na walishindwa kwa sababu gani? Akawajibu, lillahi al-amru, mambo yote yako katika usimamizi wa Allah, mambo yote yanaendeshwa na Allah. Walishindwa kwa sababu Mungu alikadiria washindwe, watashinda kwa sababu Mungu ametaka washinde. Hawashindwi watu kwa uchache wa silaha na vifaa, na wala hawashindi watu kwa sababu wana masilaha makubwa. Hivi watu wengi katika Waislamu wakituangalia Waislamu leo, wakitufananisha na makafiri na masilaha walionayo, wanasema tusije tukawachokoza hata kidogo, wanaweza wakatumaliza hata sekunde kubwa. Lakini nakwambieni Waislamu, lillahi al-amru, mambo yote anayasimamia Allah. Wallahi si nyuklia wala si mabomu ya aina nyingine wala AK-47 haitafanya kazi. In arada Allahu an yansurana, ikiwa Mungu atataka kutunusuru, vote vitakuwa havifanyi kazi. Huwa Allahu qala linar, yeye ndo aliuambia moto aliyokuwa Ibrahima anachomwa na makafiri, ya naru kuni bardan wa salama. Maneno mafupi sana, moto ulisikia na ukataadabu. Basi Mwenyezi Mungu anaweza kutupa ushindi hata kama leo dunia unaiona iko mikononi kwa makafiri, ni kwa sababu tu Waislamu bado hawakusimama na Mola wao. Lakini wallahi thumma wallahi, kama tunasimama na Allah, sisi hawatuwezi makafiri. Mboni tuko wachache, tutashinda kwa sababu hatupigani sisi. Allah anamwambia mtume wake, wa mara maita, hata pale uliporembea Muhammad, wa mara maita idh ramaita walakinna Allaha, alirembea Mwenyezi Mungu hata alipowaleta malaika Mwenyezi Mungu kuwasaidia waumini, mwisho akawaambia waumini muelewe, waman nasru illa min indillahi, muwe na uhakika ushindi umetoka kwa Mungu, haukupatikana kwa sababu wamekuja malaika. Hapana. Imani Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, wachache wanaweza wakashinda kuwashinda makundi makubwa ikiwa Mungu atataka washinde. Kwa hivyo hapa Allah anatuambia in yansurukumullahu, hiyo ni sharti. Jawabu ya sharti, fala ghaliba lakum, hakuna kushindwa kwenu. Ai in arada Allahu nasrakum, Mungu akitaka kuwanusuru, fala yumkinu li ahadin an yaghlibakum, haiwezekani kwa yoyote kupata ushindi juu lenu. Wa in inasemaje? Wa in yakhalulkum, ndio ikiwa Mungu atawaacha mkono, faman dhalladhi yansurukum, ni nani atakaye wanusuru min baadihi, baada ya Allah kuwaacha mkono. Kama Mungu kawaacha mkono, hamuwezi kupata ushindi, hata muwe na maslaha ya kiasi gani, hata muwe na maandalizi ya kiasi gani, hamshindi kwa sababu muna masilaha, na hamshindwi kwa sababu muko wachache. Tuko pamoja eh? Wa in yakhlulkum, kama Mungu atawaacha mkono, faman dhalladhi yansurukum min ba'dihi. Katika dua ya kunuti, katika swala ya witri, tukisoma dua letu mashuhur, Allahumma hidna fi man hadaita, kule mwisho katika dua ile tunamwambia Allah, fa innaka taqdi wala yuqdha alaika, kwa hakika wewe ndio muamuzi katika kila kitu. Wala yuqdha alaika, hapapitishwi maamuzi juu yako, hakuna mwenye uwezo wa kukata rufaa. Fa innaka taqdi wala yuqdha alaika innahu la yadhillu man walaita, ulioamua wewe Allah kumpa heshima hawidhalili, hata kama dunia nzima itakusudia kumdhalilisha, hawidhalili. Na haya Waislamu, labda tujifanye macho hayaoni haya mambo yanatokea, tunayaona. Kuna watu wanachukizwa mpaka watoto wanaambiwa fulani mchukieni, lakini bado Mwenyezi Mungu anamuweka katika nafasi yake. Watu wanampa taadhima, hawataki wanampa taadhima, wakitaka wanampa taadhima. Fa innaka taqdi wala yuqdha alaika innahu la yadhillu man walaita, hadhaliliki akawa duni yule ambaye wewe Mungu umeamua awe juu. Wala yaizu, wala hawezi kupata uazizi man adaita, yule ambaye umeamua huyu asiwe azizi. Anaweza akaua watu wote mpaka wapi huko magharibi duniani huko, akaua tu ili yeye apate nafasi. Kabla hajafika katika ule uongozi wenyewe, anarudi huko katika kidau kikapinduliwa na boko na yeye akaliwa. Umefahamu eh? Wala mtu asifikirie mipango yake, asifikirie mikakati yake. Kwa mikakati madhubuti ndiyo maana nimefanikiwa kwa kiasi hichi. Huna mikakati kama umeiba, kama umedhulumu, kama umenyang'anya. Elewa Mwenyezi Mungu kwa kuwa umenyang'anya, kataka amekusukumia hivyo hivyo, na ndio maana utakosa msaada kutoka kwa Allah. Mahala popote mtu alipodhulumu nafasi yoyote, Mwenyezi Mungu hampi sapota, anamsukumia zigo hilo kama rahisi kulibeba. Shafahamu? Kwa hivyo usije ukashangaa mboni hali katika dunia, dunia inazidi kutafunika, shida zinazidi katika dunia. Ni kwa sababu dunia inaishi katika maisha ya dhulma, na ukiishi maisha ya dhulma, Mwenyezi Mungu anakusukumia ile dhulma. Wewe unajisifu, lakini hupati msaada wowote kutoka kwa Allah, na katika jambo lolote lile ambalo Allah hayumo, huwezi kufanikiwa. Sawa.
Ai wa in arada khudhulanakum, akitaka Allah kuwaacha mkono, wataraka maunatakum, akaacha kuwasaidia, fala naswira lakum, hakuna wa kukunusuruni. Famahama waqaa lakum minan nasri, wakati wowote mnapopata ushindi, kayaumil badri au minal khudhulani, kushindwa, kayaumi Uhudi, fi mashiatihi subhana, yote yanatokana na mashia ya Allah. Fal amru kulluhu lillahi, mambo yote ni ya Mwenyezi Mungu. Biyadihi lizzatu wan-nasru, kwake yeye Mwenyezi Mungu ndiyo kwenye uazizi na ushindi. Walidhlalu walkhudhlan, na udhalilifu na kuachwa mkono. Tayib, wa ala Allahi, basi ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Inarudi tena aya Faliyatawakkalil mu'minun. Hapa Mwenyezi Mungu amewaainisha wa ala Allahi faliyatawakkalil mu'minun, na ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kutangulia ala harfu ya jari, na hiyo lafdhul jalalati majrurun bi ala, hii inaitwa ikhtisas. Tegemeo letu lote tulipeleke kwa Allah, usiku mchana, asubuhi jioni, tukiwa wazima tunaumwa. Wa ala Allahi, ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Faliyatawakkalil mu'minun, wamtegemee Allah waumini, ndiyo mahala pa kukimbilia. Ai wa ala Allahi wahdahu falyalja'a waliyatamid almu'minun, wakimbilie na kutegemea waumini. Kulikuja uvumi, kulikuwa na kitu fulani katika yale mapambano ya vita vile kilipotea yauma Badirin. Kuna kitu fulani kilipotea siku vya Badiri. Sababu nuzuli ya aya inayofata, faqadat qutaifatun hamraa yauma Badirin, kama nguo fulani nyekundu ilikuwa haionekani siku ya vita vya Badiri, minal maghnam, katika ghanima ikawa haionekani. Jamani, iko wapi ile? Faqala ba'dhu nnasi, baadhi ya watu wakawa wanaambizana, la'alla nabii, huenda bwana mtume akhadhaha, ameichukua, pengine kaipenda. Yani kaichukua kama ana kama kainyakua watu wengine, ushafahamu eh? Pengine kaiona bwana mtume kaipenda yeye, ndio maana kaichukua. Inawezekana katika ghanima isije ikaingia katika fungu lake. Ndio Mwenyezi Mungu anamtakasa mtume wake, anasema wama kana linabiyin an yaghulla, haiwi si laiki yake, haiwezekani nabii wa Mungu alafu kufanya ghulul, kufanya khadaa, kufanya udanganyifu, kufanya wizi. Mtume wa Mungu hawezi kufanya hivyo, kwa sababu lau ingelikuwa mtume anataka mali, wallahi vitabu vya sira, hadithi mbalimbali zinasimulia vitu vingi vilikuja kumshawishi bwana mtume viwe mali kwa ajili ya matumizi yake. Bwana mtume akasema hilo silo nililojia mimi, sio nililojia hilo eh? Katika barazanji yetu anasema warawadatuhu ljibalu bi an takuna lahu dhahaban faabahu, milima ilimpembeleza, ilimbembeleza bwana mtume, ya Rasulallahi, hali yako ni hiyo, unaonaje sisi tugeuke dhahabu ili matumizi na maendesho yako yende? Anasema sio nililojia mimi, nimeileta la ilaha illa Allah iingie katika nyoyo za walimwengu, ndio nililojia mimi. Kwa hivyo anasema wama kana linabiyin an yaghulla, si sifa ya nabii kuwa yeye awe mdokozi, awe mdanganyifu, achukue kinachopatikana katika ngawira bila ya taarifa yoyote. Alafu waman yaghlul, Mtu yoyote atakayefanya udanganyifu na khadaa, Mwenyezi Mungu anatuambia yaati bima ghalla yaumal qiyama, atakuja na hicho alichokidokoa akakifanyia udanganyifu siku ya Kiyama. Ukiiba ngamia siku ya Kiyama utakwenda na ngamia linalia. Ukiiba mbuzi hivyo hivyo siku ya Kiyama na mbuzi wako. Ukiiba ng'ombe, utakachoiba, hata ukiiba sanduku la nguo, siku ya Kiyama na sanduku lako unakwenda nalo, unathibitika kwamba wewe ni mwizi na ushahidi unao. Sawa eh? Atakwenda siku ya Kiyama na kile alichokifanyia wizi. Tayib, waman yaghlul yati bima ghalla yauma alqiyama, ay waman yukhin, atakayefanya khiana, min ghanaimi lmuslimina shay'an, kwa kuchukua ghanima za Waislam, yaati hamilan lahu ala unuqihi, atakuja akiwa ameibeba shingoni mwake yauma alqiyama, fadhihatan lahu, kwa ajili ya kumfedhehi, ala ruusi lashhad, mbele ya watu wote wa ulimwengu wanakuona kwamba wewe umebeba sanduku la nguo, mwizi. Tunafahamiana eh? Aibu, aibu dunia nzima, wa mwanzo na wa mwisho wakujue wewe siku ya Kiyama ulikuwa mwizi. Ni aibu Waislamu. Tuko pamoja eh? Kuna sahaba mmoja kama nitakuwa sijamsahau, anaitwa Kirkira. Kirkira walikwenda vitani, Kirkira akauawa, lakini Kirkira alikuwa kadokoa kitu. Sasa maswahaba katika kumpongeza Kirkira wakasema, ah, mwenzetu Faiz bwana, fil janna Kirkira. Mtume akasema raaituhu finnar, mie nimemuona huyo motoni, huyo mnaye msifu, si ndio kafa, anaonekana kafa shahidi, mimi nimemuona motoni. Watu sasa wakaanza bahathi, Kirkira motoni, Kirkira motoni. Ikaja ikagundulika kumbe aliiba mkando wa dhahabu. Ushafahamu eh? Kwa hivyo kama umeiba kitu cha mtu mwenyewe hajakuridhia kitu hicho, elewa utakwenda zako motoni. Kama utakuwa na thawabu, zitapunguzwa kwanza thawabu zako, alipwe yule uliomuibia kitu chake. Kama thawabu utakazobaki nazo zitaweza kukupatia radhi za Allah, unaweza ukaiona njia yako ya kwenda peponi. Lakini wizi, dhulma zitakupeleka motoni, hakuna njia nyingine. Tukamilishe. Tayib, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kila nafsi siku ya Kiyama italipwa kwa ukamilifu yale ambayo imeyachuma. Thumma, ikisha, tuwaffa kullu nafsin, itakamilishiwa malipo kila nafsi, kila mwanadamu, ma kasabat, itakamilishiwa malipo yake ya kile ambacho katika dunia ilikichuma. Aituutwa jazau ma amilat, itapewa kila nafsi malipo ya kile ilichokifanya, wafian, kwa ukamilifu, ghaira manqusin, bila ya kupunguzwa chochote. Wahum la yudhlamun, na wao hawatadhulumiwa malipo yao. Aitanalu jazaaha, nafsi itayapata malipo yake laadil, duna ziyadatin au naqsin, bila ya kuongezwa wala kupunguzwa. Katika Suratul Kahfi, jalla sha'anuhu subhana, anatuambia waudhia alkitabu, siku hiyo ya Kiyama litawekwa faili la amali za waja. Fatara almujrimina, Muhammadi, utawaona waovu siku hiyo, mushfiqina, wanaogopa, mimma fihi, kutokana na yale majidhambi na makosa yaliyorekodiwa ndani ya faili hilo. Wakiliona tu lile faili kwamba hili ndiyo faili la amali za watu walizozifanya katika dunia yao, basi watu watakuwa wanaogopa. Allah anamwambia Mtume, fataral mujrimina, utawaona waovu, mushfiqina, wanaogopa, mimma fihi, kutokana na matokeo. Unajua mwanafunzi akipewa matokeo yake alafu akaambiwa labda kapata division 4, atasema matokeo bwana kaniletea cheti ndali chako bwana. Eti anamsukumia ndali chako ndo alomletea cheti, sio yeye ndo aliokiomba cheti cha division 4. Ushafahamu? Ndali chako anakuletea kutokana na michezo yako uliokuwa ukicheza skuli. Hakuletei kwa sababu eti kaamua akuletee wewe upate division 4. Hakuna, ni wewe mwenyewe. Sasa unawaulizwa na wale washikaji zako wenzio washapenya, vipi wewe? Ndali chako bwana kaniletea bwana cheti tu bwana. Hata usemi tena cheti hicho cha aina gani, husemi, hakikupeleki popote, hata kuchungia mbuzi hakijulikani. Umefahamu eh? Kwa hivyo kitabu kikishawekwa, fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona waovu wanaogopa. Wayakuluna, watakuwa wakisema wenyewe kwa wenyewe huko, ebu soma mwenyewe faili lako, soma mwenyewe uangalie, nimefanya hili, niliwahi kutubu, nilifanya hili, niliwahi kutubu, nilifanya hili, niliwahi kutubu. Kila mmoja anajijua yote aliyoyafanya katika sisi. Basi kabla ya kuja kusomewa siku ya Kiyama, soma mwenyewe faili lako, umuombe Mwenyezi Mungu akusamehe kabla haijafika siku ya hisabu, na hilo linawezekana. Anaambiwa Bwana Mtume, wa qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe. Mungu anasamehe, rudi kwa Allah atakusamehe. Mlango wake wa tauba uko wazi, maadamu jua bado leo limetoka huku mpaka sasa hivi mlango wa toba uko wazi. Rudi kwa Allah umuombe akusamehe. Kesho usingojee, pengine kesho ndiyo siku jua litaanza kuchomoka huku, na likichomoka jua huku hakuna toba itakayosikilizwa, hakuna imani itakayozingatiwa. Kwa hivyo leo mpaka kuzama kwa jua hapa bado unayo nafasi ya kumwambia Mwenyezi Mungu tubtu. Tuko pamoja eh? Wawajadu ma amilu hadhira wala yudhlimu rabbuka ahada, Mungu hamdhulumu mtu yoyote. Tayib, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, hawatadhulumiwa siku ya Kiyama. Kwa kuwa aya hii ni ya malipo, tumalizie inayofata. Afamani tabaa ridwan Allah, hivyo yule mja ambaye atakayefuata radhi za Mwenyezi Mungu kwa kufanya matendo mema, kwa kufanya yanayomrithisha Allah, kama mbaa bisakhatin min Allah, iwe sawasawa na mtu atakayerejea kwa Allah hali ya kuwa Allah amemghadhibikia. Hawawezi kuwa sawa hao eh? La yastawi ashabu nar wa ashabul janna, si ndio? Ashabul jannati humul faizun. Afaman ittabaa ridwana Allah, hivi yule mwenye kufanya mambo kwa Kwa kufuata radhi za Mwenyezi Mungu. Kaman baa bisakhatin min Allah, awe sawasawa na yule atakayerejea kwa Allah hali ya kuwa ameghadhibikiwa. La yastawi, hawawezi kuwa sawa. Man ataa Allaha wa talaba ridwanahu, mwenye kumtii Allah na kutaka radhi zake. Wa man asa Allaha, hawezi kuwa sawa na mwenye kumwasi Allah. Fastahaqa sukhutahu, akastahiki ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Wabaa bil khusran, akarejea kwa khasara siku ya Kiyama. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Hawa watu ni sawasawa, anayetembea akapiga gema kwa zigo la mijidhambi zito, hawezi kulibeba, mwisho analibiringita. Huyu atakuwa sawa na yule anayetembea katika njia ya sawasawa? Jawabu, hawawezi kuwa sawa. Ni wewe sasa ndugu yangu, huu ndio ujumbe wa Allah Mola wetu kwetu katika siku ya leo ya darsa la siku ya leo. Allah tabaraka wa taala ametusomesha haya, tumemsikia mwenyewe Allah tabaraka wa taala anayasema haya. Ni wewe mwenyewe sasa, nini unachotaka kwa Mola wako? Ni wewe mwenyewe sasa unataka uwe na hatima gani kwa Mola wako? Ni wewe mwenyewe sasa unataka ufeje katika dunia hii kwenda kwa Mola wako? Ni wewe mwenyewe sasa unataka ukaishi vipi maisha ya barzakhi? Ni wewe mwenyewe sasa unataka ukapite katika barabara ya sirati au uanguke katika shimo la Jahannam. Mwenyezi Mungu kashatuelekeza njia za kupata radhi zake na kusalimika na adhabu za Allah ni hizi. Sasa ni wewe khiari yako. Wakulil haq, Tume anaambiwa sema haki, Man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka naamini, asiyetaka basi. Lakini sio basi hiyo ndio uko salama, Hauko salama. Tayib, anasema afaman ittabaa ridwana Allah kaman baa bisakhatin min Allah wa ma'awahu jahannam, na makazi yake motoni, wa bi'sal masir, na ubaya ulioje wa marejeo. Hum darajatun inda Allah wallahu basirun bima ya'malun. Wanadamu katika nafasi zao huko akhira wanatofautiana, Hum darajatun inda Allah ay mutafawituna fil manazil. Qala at-Tabari hum mukhtalifu almanazil inda Allah. Faliman ittabaa ridwana Allah, yule atakayefuata radhi za Mungu, alkaramatu, atapata heshima, wathawabu aljazil, atapata na thawabu nyingi. Waliman baa bisakhatin min Allah, yule atakayeamua kuishi anavyotaka yeye akarejea kwa Allah hali ya kuwa ameghadhibikiwa, almahana, yeye atathibitikiwa na udhalilifu, waliqabu alalim, na mateso yenye kuumiza. Wallahu basirun bima ya'malun, na Mwenyezi Mungu anajua kuyajua yote mnayoyafanya. Ya Rabbi, Mola wetu mtukufu subhanahu wa ta'ala, tunakuomba kwa fadhila zako, tunakuomba kwa rehma zako, tunakuomba kwa utukufu wako, tujaalie na sisi kuwa miongoni mwa waja wako wema. Tunakuomba ya Allah kwa rehma zako, tunakiri sisi tumezidhulumu nafsi zetu kwa madhambi makubwa na madogo. Msamaha wako ni mkubwa kuliko dhambi zetu. Ya Rabbi, tunakuomba dhambi zetu zibadilishe ziwe katika jumla ya mema yetu. Ya Rabbi, wale waliokuwa na ikhtilafu baina yetu, wana magomvi yasiyokwisha Tunakuomba ya Allah, zilainishe nyoyo zao, wapatane na waelewane. Wale wenzetu ambao ndoa zao zinaning'inia, zimeingiliwa na sheitani, ya Rabbi, wewe ndio Allah mwenye uwezo wa kuzitengeneza, zifanye ndoa zao zirudi katika amani na utulivu. Ya Rabbi, nchi yetu kipindi hichi huwa tunatarajia mvua. Sisi sio tunaosema mvua haiji kwa sababu ya mabadiliko tabia nchi. Tunakiri mvua haiji kwa sababu ya makosa yetu tuliyoyafanya. Tunakuomba ya Rabbi kwa maneno yale yale aliyokuomba mja wako Nuhu, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaikum midrara. Tunastighfari kutokana na madhambi yetu ya Rabbi, tunakuomba tusamehe ya Rabbi, tuletee mvua zenye kheri, tuletee mvua zenye baraka, tuletee mvua zenye neema. Innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Samahani kidogo, tuna tangazo, naomba mutulie sana, tangazo muhimu sana. Mwenyezi Mungu aliteremsha aya katika Qur'ani yake, tutaisoma moja tu. Alisema hivi: man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani yuko tayari kumkopesha Allah kopesho lililo zuri, alafu Mungu afanye nini? Fayudhaifuhu lahu adhaafan kathira, alafu Mungu aje kumlipa makundi kwa makundi ya malipo. Hili ni tangazo la Allah subhana, anawatangazia waumini, ndio sisi. Anatuuliza nani yuko tayari kumkopesha Mwenyezi Mungu. Iko sababu tumekuja nayo kwa Waislamu wenzetu, ambayo itakuwa sababu yenyewe inatupelekea tumkopeshe Allah, ili siku ya Kiyama tukaone malipo makubwa aliyotuandalia. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'dhama ajra. Mungu anatuambia hivyo, mtakachokitanguliza kwa ajili ya dini ya Allah, hicho kitu mtakikuta kwa Allah, lakini mtakikuta katika hali iliyo bora. Tunajua tuko katika kipindi kigumu sana, tuko katika kipindi kizito sana. Tuna kipindi cha Ramadhani, tuna kipindi cha sikukuu, lakini Ramadhani imekuja katika kipindi cha Ukraine. Sote mifuko mikavu, lakini je, tusiandae safari ya kwenda akhera kwa sababu ya Ukraine? Hapana. Sasa tumekuja na bishara. Bishara yenyewe kule kwa Shaarani kwa Rara, kuna watu wanakujua hapa. Kuna madrasa kule kwa Shaarani ina vyumba vitano vya madrasa. Mwenyezi Mungu ile madrasa ameibariki kwa fadhila zake. Sasa hivi ina wanafunzi karibu 500, kiasi cha kwamba katika yale madarasa hawatoshi. Sasa pana upana wa futi 24, pana upana wa futi 24 na urefu sawa sawa na lile banda letu, tunaweza tukajenga madarasa mawili. Tuliwaomba wenye eneo karibu hata miaka 10, walikataa kutupa. Tumewaomba mpaka tulipokwenda Maka, kwa kweli tulimuomba Mwenyezi Mungu awalainishe pale mahala tupapate, lakini hawakukubali kutoa. Lakini tunaona Mwenyezi Mungu alitukubalia dua yetu, wamekubali kutuuzia hicho kipande, wameamua kutuuzia milioni 5. Ni nyingi sana kwa kweli. Ukija ukaambiwa sehemu yenyewe ni hii, kwa kweli huwezi ukaridhika. Lakini Kwa kuwa dunia ya leo sisi tukipaacha pale, anaweza akaja akapachukua mtu akafanya jambo ambalo si la sawasawa. Sasa sisi Waislamu mambo yetu tunayafanya wenyewe. Kwa hivyo nimelileta kwenu Waislamu. Alhamdulillah, kule nyumbani katika darsa la akina mama wametupiga jeki kubwa sana. Mungu awalipe kila la kheri. Tumepata wanakina mama wale darsa lao wako kama 100 tu hivi, tumepata inafika kama milioni 3 na wallahi takbir. Sasa nalileta ombi hili kwenu Waislamu, nadhani hatukosi ikiwa akina mama wamefika 350,000 na akina mama wenyewe pengine 100, na waliochanga nao wajua mimi hawazidi 5, wakatupatia pesa hizo. Akina baba humu tuko karibu 300 au 400. Ninaamini kama nia tunayo ya kuwekeza kwa Allah, hilo eneo tutalinunua na tulipewa wiki 2. Na jana nilipigiwa simu na huyo mwenyewe, bwana mkubwa, unasemaje? Unaweza au umeshindwa? Sasa nairudia kuisoma aya, man dhalladhi yuqridu llaha qardan hasana, hiyo moja. Aya ya pili, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Waislamu, na kuachieni nyinyi, mimi sina uwezo, ndio maana nikalileta hapa. Na hata Bwana Mtume alikuwa yanakuja masuala analeta kwa maswahaba akina Abdurrahman, akina Abubakar na wengine walikuwa wanakuja kuchangia, mwingine analeta pishi ya tende, mwingine analeta ngamia na kadhalika. Kwa hivyo mimi nimelileta kwenu maashara almuslimin, alaikum biljanna, pepo hiyo. Kwa hivyo inshallah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam,
Mwalimu, nakuja kwenye darasa hapa na watu wengine wanakuja kuweka.
ngoja kwanza niseme, atakayekuwa ameamua kutuletea milioni nzima asione tabu, sio lazima achangie hapa, anaweza kutuletea kwa sababu tukinunua pale tunataka kujenga. Hilo ndilo tunalolikusudia tupate kustirika. Kwa hivyo mwenye uwezo tunamkaribisha, hata kama kuja kutujengea kabisa yale madarasa mawili itakuwa mimbabi au aje na fundi wake na matofali yake na mawe yake. Sisi tusichukue chochote mpaka tuambiwe fungueni madarasa, basi tuko tayari inshallah. Hilo na kule katika madarasa bila shaka ndio kwenye swala.